Mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho, sio kwamba sitotoa nyimbo, there's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo, nimetumia muda mwingi sana ku create. Kwa hiyo nitahitaji muda wa kurefresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine, basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imenichukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album
Kuna collab ndani ya
exclusive. Asante sana ndugu zangu, tukutane tarehe 25 muziki wa Samia, na utakuwa ni usiku wa Samia. Thank you so much. Hiyo kwa watu ambao wako mikoani, najaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara, tukutane tuzindue. Umeona? Kwa hiyo ni celebration ya taifa kiukweli.
Karibu.
Asante. Naitwa Sarafina kutoka Rickmedia. Hongera kwa kazi ambayo unaenda kutupatia, lakini pia hapo hapo ningependa kuzungumzia Harmonize.
Karibu sana.
Tukiangalia tangu ulipotoka mpaka ulipofikia sasa hivi, umekuwa karibu sana na mambo ya kisiasa, kwa maana ya unaangalia mpaka umegundua kwamba hiki anakifanya vizuri, hiki anakifanya vibaya, it means unafuatilia, si ndio?
Kabisa.
Lakini pia kama kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri, Rais marehemu Magufuli aliwahi kuconsider wewe kuwa mbunge wa kule kwenu.
Ndio.
Hii inanifanya nijiulize, kuna siku tutasikia Harmonize ameingia kwenye siasa, kwa sababu tunaona kama ukaribu wako na upande wa siasa uko vizuri. Sasa tunaona Bashe pia amesifia ngoma yako Disconnect na nini. Kuna siku tutaona Harmonize amegeukia upande wa siasa?
Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamuelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi focus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kurudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo, natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A B C Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo, au ni nini ambacho kinafanya albamu yako hii iwe ya mwisho?
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo, kwa sababu wazo la kutengeneza album nilipata since last year, lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi, lakini siku ninavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika. Unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu, kuna vitu vinafanyika, natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu polisi, anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika, kuna sijui AGCR ishaanza kufanya kazi, sijui airport pako hivi, huku kuna ishi na ishi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi nini.
As I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutizama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanya tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create, calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia, kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndio utatupeleka BET na ngoma yako Single Again. Lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, ni rekodi gani umeimba. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bwana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana, unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo ukatoa wimbo kwa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo vyao wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba muziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao singeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nakusanya albamu yangu ya tano sasa, putting out a global album, ningeweza kufanya hivyo, lakini nika decide nikasema no, hapana, kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba sema kiona hichi kilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions. Taasisi.